Sema tunafika wakati mzuri wa kusikia neno la Mungu. Kumbe itakuwa mzuri kila mwenyeko hapa apate kurudisha akili na mawazo yake hapa. Haleluya! Na utayarishe sani yako ya kukulia ndani. Eske kuko mwanayua wakati jua inapandaka? Haleluya! Kuko mwanajua wakati jua inapandaka? Hatujue. Haleluya! Si niko nauliza watu, kuko mwanajua wakati jua inapandaka? Inapandaka wakati gani mama? Aseme jua inapandaka mchana. Haleluya! Maana ni kusema asubuhi njoo jua inapandaka. Amena. Na jua inapandaka na mumagharibi njoo inafanaka nini? Inashuka. Na humu magharibi tunaanza mwendo wa mwezi. Haleluya. Jua inaangaza asubuhi, mchana na mumagharibi wakati jua inaanguka, mwezi inafanya kazi ya kufanya nini? Ya kuangazia busiku. Haleluya. Mimi nakia kuta hapa hivi sasa jua ilianguka, mwezi nayo ilikatala waka mu magharibi. Ndio na biti vinafanya nini? Vinakauka. Haleluya. Kumbe ni kusema nini? Siku ya leo tuko hapa ni juu ya kupokea neno la Mungu, na hili neno la Mungu litakuya mukwe zote juu ya kukutafuta we mutu. Haleluya. Mahali kwenye ulikuwa unazamia ama kwenye unapotelea. Mwalimu, tusomee
Mwalimu ni tayari.
Mwanzo sura yake ya kwanza
Mwanzo sura yake ya kwanza.
mstari wa 6 hadi 8.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 8 yake. Kichwa nasema kuumba ulimwengu.
Haleluya. Aseme kuumba ulimwengu. Ulimwengu kwa ulimwengu kuonekana ifo kukwe presence ya mbingu na dunia. Ndio ulimwengu nafanya nini? Inaonekana. Sasa hii ulimwengu siku ya leo wanataka kuiumba. Haleluya. Soma 6.
6. Mungu akasema, iwe nafasi kati ya maji, itenge maji na maji.
Aseme Mungu akasema, umuku Mungu kusema kuko deka, kuko sikio ambayo itasikia wakati Mungu yuko nasema, na kuko ingine sikio atafanya nini? Haitasikiaka. Haleluya. Sasa wewe jiangalie, eske uko parmi ile masikio yenye itasikia sauti ya Mungu leo wakati uko nasema, ama wewe utasikiaka kamwe? Soma mwalimu.
Iwe nafasi katikati ya maji, itenge maji na maji.
Mungu akasema iwe nafasi kati ya maji, itenge maji na maji. Shabaha Mungu mkuumba ulimwengu, Mungu alikuwa anapenda tu aumbe mbingu na dunia, kazi ife nini? Ishie pale. Sasa Mungu anamaliza kuumba mbingu na dunia, kushuka hivi mudunia, dunia inakuwa ukiwa na utupu. Haleluya. Kuendelea hivi kunakuwa presence ya giza. Kumbe hii giza yenye ilikuwa inaleta ilikuwa maji. Haleluya. Juu roho ya Mungu ilikuwa inapenda tulie juu ya maji ifike ku inchi, lakini hii maji ilikuwa inazuiza roho ya Mungu isife nini? Isikuse ku inchi. Haleluya. Jo Mungu akasema hata kumbe kwa kufanya hivi, hivyo kwanza nianze kutafuta gisi ndatosha kwanza hii giza yenye iko mudunia. Siku ya kwanza Mungu akafanya nini? Akaumba nuru. Mungu akaona kabisa nuru iko mzuri na ilimpendeza Mungu. Maana Mungu alikuwa ashamaliza kuumba nuru, lakini kulikuwa kungaliki problemu ya nini? Ya maji. Haleluya. Juu hii maji ilikuwa iko na changana. Juu hii maji kibakia iko na changana ni probleme. Juu maji hatujui ya wapi njoo ya wapi, wakati zinachangana zinakuwa maji ya mingi. Na probleme pale njoo inafanya nini? Inatokea. Juu humu maji mengi njoo kwenye kahaba yana anapenda kufanya nini? Kuikala. Haleluya. Hapo tuendelee tusomee kwanza Ufunuo 17
Ufunuo 17, Ufunuo 17 1-2, 17 yake 17 1-2.
1-2. Ndio.
Kichwa inasema Hukumu ya kahaba.
Aseme hukumu ya kahaba.
Moja.
Ndio.
Akakuja mmoja wa wale malaika saba wenye yale machupa saba, akasema nami, akasema, kuja hapa, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkubwa anayekaa juu ya maji mengi.
Ndio. Aha. Haleluya. Ni kusema huu kahaba yeye anapendaga kwa kuko maji mengi.
Amen.
Juu kwenye kuko maji mengi ndio kwenye kahaba anaona opportunity ya kufanya nini? Ya kukuya ikala. Juu maji inachangana, maji kwa ya mengi. Sasa kahaba akiona maji kwa ya mengi, ndio anasema hapa kabisa opportunity ya mimi kufanya nini? Kutawala. Shuka.
Mbili. Ndiye wafalme wa dunia wame samani. Mbili. Ndiye wafalme wa dunia wamezini naye, nao wanakaa katika dunia wamelewa kwa mvinyo ya uasharati.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati huyu kahaba anaikalia hii maji mengi, ndio unaona wafalme ya dunia wanaanza kufanya nini? Wanaanza kuzini naye. Tuna tuko mkanisa, balikuwa napana hapa majulisho juu ya mulima. Si ni uzuri wetu, haleluya.
Amen.
Mbona nasikia kuko wengine yuko nazini kule chini chini. Ndio unaona Papa Riche sinyona kamata tena micro hapa, maana yake tutatoka tena 13 Mungu wangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii makuta yenye yuko na tulomba lomba hii. Haleluya. Ona kisi kahaba shanza zini na we. Shuka pale mwalimu.
Mbili. Ndiye wafalme wa dunia wamezini naye, nao wamekaa katika dunia wamelewa kwa mvinyo ya uasharati wake.
Haleluya. Ndio naanza kuona sasa watu wanaanza kulewa na mvinyo ya usharati.
Amen.
Ndio uliona pale. Maana unaona kwenye ile alitosha ile pesa pale, yuko anapenda tu ajikuze hata zileta. Ni masifa tu ile. Haleluya. Anaanza tafuta moyo ataanza zini naye, anakuta huyu kwake bien, anaona kila kitu ni sawa.
Amen.
Metal make yeye ashaanza zini na kahaba, anaona ta. Ifo na mimi nife nini? Nitembeze hii mvinyo. Juko msa huyu akichafuka na huyu naye anachafuka, vita vitafanya nini? Havitaendelea. Haleluya.
Amen.
Mtu alikuwa tu kunyumba mzuri, anasema leo dimanche acha nikie mkanisa. Mtu anakuja mkanisa, anajua alikuwa hapa mkanisa ni jua kufanya nini? Ya kutukuza Mungu. Haleluya.
Amen.
Kufika hapa mkanisa, mtu anakuwa njoo hivi. Yeye ni mkuangaliaka tu benye biko naimba, benye biko napiga mikono, benye biko napiga manani ngoma. Yeye anakuwa mwenye uko naangalia tu.
Mhm.
Ni mzuri, uliwaza jambo mzuri ya kufanya nini? Ya kukia mkanisa. Mekukuya tena mkanisa ulifanye kazi yenye ilikuleta mkanisa, wewe unakuwa ni mkuangaliaka watu. Joto na mtu atatoka tu hapa hivi, anajua kila mtu ndani ya kanisa kisa alivala.
Mhm.
Huyu ile nguo yake ndio alivala semaine passée. Huyu iko saini ya mupi, ile iko ya mupi.
Amina.
Huyu naye tena anakuwa kale ka uniforme kake. Haleluya.
Amen.
Mkimuuliza balihubiri nini leo? Ajui. Nani mwalikamata majulisho? Mimi niliona sasa nilikuwa pale niliona tu pa chomba apre pale. Bengine ifanye nini? Ukishaanza muingiza mubila sasa tena kwa na vile mosheri. Wewe uliona kwa papa Marcel pale, kisa alikunja buso. Haleluya. Unakia kuta wengine tuko mkanisa, me kila mtu yuko anapenda fanya nini? Ashimamishe yake haki. Huyu kisa aliua 5 plus 5 inakupatia 10. Megisi huyu mwingine alipata ka opportunité naye anayua hii witi ukichanga na mbili itakupatia nayo 10. Mitema yake yeye ashazini na kahaba anapenda aanze pinga vya huyu. Haleluya.
Amen.
Mnasababu kama huu Mungu wetu ni Mungu iko munene. Weke nyoko na wazia 5 plus 5 ndio itakupatia 10. Huko mwingine yuko na akili ya kusema 7 plus 3 itakupatia ngapi? 10. Mitema yake ushazini na kahaba, kahaba ishaikalia maji mengi, unapenda kufanya nini? Ndio unaona mapingano unafanya nini? Inakuwa mkanisa. Huyu aseme hiki hapana. Mimi ndio nishafanya miaka 10 mkanisa. Huyu naye hata itika vile na mimi nilianza kufuata kanisa depuis Kongo. Haleluya. Ndio naanza kuona ke kila mtu yuko anapenda fanya nini?
Amen.
Ashimamishe yake haki.
Na tukiendelea vile hatutaendeleaka kamwe. Tutakuwa tunapatana leo. Wewe wengine, hii wazo ilitoka tu kwa Papa Jeremie. Papa Jeremie bakifanya hivi, Papa Jeremie ndio ataonekana. Hata anajua ni kweli, anafanya nini? Anavipinga, anavikase tu. Unasababu kama hii ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu hautaibloka kamwe. Ni ukiblokelea huku Mungu atajitukuza tu msehemu nyingine na kazi itafanya nini? Itaonekana. Oh, mie njo mie. Mie njo mie. Mie njo nilianza kufuata period ya hivi. Mie njo nilionanaka na fulani, na bi fulani, na bi fulani. Vile vyote hatutaki kuvijua, tunapenda tuone kazi ya Mungu. Leta wazo kama ni ya kuendelesha Mungu, hata kama mtu fulani ndio alileta hiyo kutoka kwako, wewe supporter, uisoutenir, na kupitia wewe ile nguvu yenye unaisoutenir, Mungu naye atafanya nini? Atakubariki. Ndio nakia kuta kebatu na mwili na muroho atuendelee juu ya nini? Ya kupingana. Huyu mtu anatosha wazo, unaona ni mzuri, si unaifuata kwanza. Yote ni juu ya nini? Ya maendeleo ya kanisa. Leo na kesho kanisa tutafika mwisho. Upende usipopenda, kanisa itafanya nini? Itafika mwisho. Sasa hii kanisa mkufika mwisho, jiangalie kwa hali yenye uko ndani. Juu vile wewe uko ulishindwa kuacha hapa munjia, usiwaze kule Roho Mtakatifu ndio utafanya nini? Utaviacha bongo. Ndio nakia kuta kiosha kwa kule unakuwa rebele wa kanisa. Juu ya nini? Vyote vilianziaka munjia. Kile kile unashindwa kuachia hapa munjia, usiwaze utakiachaka kule Roho Mtakatifu bongo. Haleluya. Maji mengi. Jukumu maji mengi njo kahaba anapata opportunity ya kufanya nini? Ya kutia utawala wake mule. Njo tuna mtu atomwambie kitu mara ngapi hata kusikia kamwe. Yataendelea tu kupinga na kupinga, najua anashimamia vile. Yasha yua senki njo senki itakupatia 10 na njo basi. Hata mwambie 7 na 3 itakupatia 10 hata kusikiaka. Hata kusikiaka. Mtoto mwingine, mimi nawacha kwa kanisa yenu. Muendeleshe kwa tuone kwa vitafanya nini? Vitaendelea. Juu ya nini? Rudia kwa kitabu yetu ya Mwanzo.
Tunarudia kitabu yetu ya Mwanzo 6.
Ndio.
Mungu akasema, maji chini ya mbingu yakusanyike kwa pahali pamoja.
Ya kwanza Mungu akaona, no, rudilia kusita.
6. Mungu akasema, iwe nafasi katikati ya maji, itenge maji na maji.
Isi Mungu alikiaona hii maji ndio iko naleta probleme. Haleluya.
Amen.
Kumbe metode ya kwanza Mungu akapenda kwanza atie nafasi mkusema tu. Nafasi iwe katikati ya maji fe nini? Itenge maji na maji. Shuka.
Aha. Mungu akafanya nafasi, akatenga maji yaliyo chini ya nafasi na maji yaliyo juu ya nafasi.
Haleluya.
Amen.
Huku kumwanzo Mungu alianza kwa kusema nafasi iwe itenge maji na maji. Ukiangalia tena kuko mamaji yengine iko kichwa ngufu. Hata Mungu aseme tu hivi hata fanya nini? Haitaachanishaka. Ndio Mungu akasema hata mimi peke nife nini? Niingie mkazi. Ndio Mungu akaanza sasa kufanya nini? Akafanya nafasi juu itenge maji ya chini na maji ya nini? Maji ya juu. Jini inaonekana mkusema tu humu haitafanya nini? Haitatendeka. Ndio tunaona tuko mkanisa humu, mtu mwingine depuis alikala vile samonima. Unaona papa nakuia, mama toka hapa. Huyu hapa hivi. Haleluya. Sasa huyu mtu uona yeye alikuwa mkanisa, mimi wanaanza kukumbusha tena kupiga mikono. Bengine wataikala fasi moja wanajua yuko mkanisa, me depuis wataanza kuongea maana nao kanisa yao kule wanaanza kujulishana. Tena papa naona hata binapitika, anakaa wewe mama pia kwa huku hivi. Mbele ya watu wanakuikalisha kule. Juu ya nini? Maji nakatala kufanya nini? Kuachana. Shuka mwalimu.
Akatenga maji yaliyo chini ya nafasi na maji yaliyo juu ya nafasi.
Mungu akaona kama probleme ya kabambi ilikuwa maji, ndio ome afanye nini? Yeye peke aingie mkazi, afanye nafasi juu ya kutenga hii maji inaisha katala kuachana.
Na ilikuwa hivi.
Na ilikuwa hivi ile.
8. Mungu akaita nafasi mbingu. Na ilikuwa magharibi Na ilikuwa asubuhi siku ya pili.
Haleluya.
Amen.
Malgré Mungu alikuwa ashafanya, Mungu alifanya nafasi apre kuona kama ilikuwa vile gisi Mungu alikuwa anapenda, hii nafasi akafanya nini? Akaita mbingu. Mutakiaona apre Mungu kufanya kuko manafasi zingine zinakatala kuitwa mbingu, zinaweka tu dunia. Haleluya.
Amen.
Mungu ashamaliza kufanya ndio nafasi. Me nafasi ile itwe mbingu na kwa nini? Inakuwa dunia. Ndio nakia kuta ke hii probleme ya maji na ya nafasi inatupatia watu hapa bawili ndani ya kanisa. Mtu wa kwanza ni maji ya juu na mwingine ni maji ya nini? Ya maji ya chini. Na watu wawili kila mtu yuko na kazi anafanyaka. Na kila mtu yuko na chakula anafanya nini? Anakulaka. Haleluya.
Amen.
Na kama mtu yuko nafasi kwa anatumikiaka, haleluya, tutaona nini?
Amen.
Tutaona ile kazi. Juu kile kwa unafanya, tutafanya nini? Tutakiona. Hata ulikifanya mule mugiza, siku moja tutakia toka. Kinafanya nini? Kinaonekana. Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati ngapi mwalimu?
16
Kumbukumbu la Torati 16. 16 ngapi?
4.
Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16:4 yake. Kichwa nasema siku kubwa ya Pasaka.
Aseme siku kubwa ya Pasaka.
4. Wala chachu isionekane katika mipaka yako yote kwa siku 7.
Haleluya.
Amen.
Aseme chachu isionekane hata mumpaka yote ya nini yako musiku saba. Juu hii siku saba ni siku takatifu, ni siku ya kupumzika, ni siku ya kustarehe. Haleluya. Sasa hii chachu yako hii ufanye nini? Isionekane musaba. Tutaona wako na chachu, utapenda ufanye nini? Uanze kuchachu watu wengine, unaanza kuitia ile chachu yako, unaanza kuitia nini? Mu watu wengine. Kumbe hii chachu isifanye nini? Isifike musaba. Shuka.
Wala chachu isionekane katika mipaka yako yote kwa siku 7, wala nyama yoyote inayochinja siku, wala nyama yote unayochinja siku ya kwanza magharibi isilale hata asubuhi.
Haleluya.
Amen.
Unakia kutake huko huu mtu wa kwanza, ye kazi yake inakuwa ni kufanya nini? Ni kutembeza chachu. Na msiku saba anapenda afanye nini? Afikishe chachu. Na yengine kazi yake anapenda nini? Kuchinja tu manini? Manyama. Ndio tuona watu anaanza, papa, mbona kwa kabila gani? Oh, mimi niko Murega. Ndio uko Murega. Kale kana kwa kile kabanani? Kabarega. Banachinja kwanja ile nyama ya nini? Ya ng'ombe. Ndio wataanza kuikula. Haleluya.
Amen.
Na ile nyama yao wanapenda wafanye nini? Baanze kuileta na mkanisa. Mwingine asa, tushakula nyama ya ng'ombe sana, acha tuchinje na nini? Tuchinje na kanyama kambuzi. Nako wanafanya nini? Wanakachinja. Ndio bwana. Hebu tulianza na kanisa leo kwa tuone. Tusifanye nini? Tusikanyage kwa ile kanisa. Haleluya. Ndio utaona leo tunaonekana hapo.
Amen.
Utaona huko ile maamuzi tu. Mama fulani, papa fulani, papa fulani, wote wanafanya nini? Nyie mlisikilizana? Wewe tu bale washafanya nini? Washakula kanyama kambuzi. Tena kale kanyama kakishaanza kukulika hivi kanyama choma. Haleluya. Ya. Ni hatari.
5. Huwezi kuchinja Pasaka ndani ya malango yako.
Rudia ine, rudia ine.
Tunarudilia 4. Wala chachu isionekane katika mipaka yako yote kwa siku ya 7, wala nyama yoyote unayochinja siku ya kwanza magharibi isilale hata asubuhi.
Ndio. Haleluya. Hii manyama yote banachinjaga ni munini? Ni mumangaribi. Sa hii nyama yako yenye unachinja mangaribi isife nini? Isifike asubuhi. Haleluya.
Amen.
Hii nyama yenye unachinja magharibi isife nini? Isifike asubuhi. Sasa itakuwa nguvu we mtu mwenye uko ndani ya kanisa utofautishe Entre mtu wa maji ya chini na mtu wa nini? Wa maji ya juu, kama huna nafasi au hakuna presence ya nafasi pale. Juu sasa nafasi itakuwa sasa, aka ni kanyama aka kambuzi. Joke bana nichinjia aka. Kumbe aka kanyama kambuzi ke bana nichinjia, huyu mtu sana akakuletea juu kakule. Haleluya.
Amen.
Wewe usikakatali. Juu ukikatala directement hivi mtakosana. Kumbe kale kanyama wewe kakamate na ukamwaga damu kidogo ya Kristo. Haleluya. Njo naona papa Chomba ile makomportement yake sitakake kama anakuwa tunayo deja aka ni kanyama aka hivi. Haleluya. Njo bana kia nichinjia aka. Wewe utafanya aje? Papa Chomba ule mbona mimi simuwazi yake vile? Papa Chomba na mimi nilikuwa namuwazi yake kabisa, maana yake mimi nilikuwa nawaza ni rafiki yako. Hapana. Unaona ule wa karibu yako tu nyuma anafanya nini? Nyuma anakuuzishaka. Na wewe sifo mwange juu kikakula na unafanya nini? Unabakia mule mule magharibi mwa kachinjie. Kumbe na wewe kwa kunani kuweza uifuna mwanga mkadamu ka Kristo. Sasa mbona papa Chomba Mungu mimi sikuwa hata namuwazia vile. Juu faso papa Chomba na kutapaka. Mimi sikuwa najua kama anaweza kufanyizia vya hivi. Haleluya. Tunaona deja ule mtu mara alikuletea ile maneno mimi kwa kumbe papa Chomba alisema mzuri.
Amen.
Kumbe na mimi nione gisi nafanya nini? Ndajitengeneza. Ule mtu akikia tena ya pili ya tatu ndio unamfanyizia nini? Unamvunjia kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Shaba ni kutoka mu magharibi na kuingia munini mwasubuhi. Juu ukibakilia humu magharibi utafanya nini? Utajuta. Utakia vikuta wengine wanakufuru na kanisa. Wengine wanakimbia juu ya nini? Ya kupenda kuwa mu magharibi. Juu mu magharibi ndio kuko manyama zile za kukulana maimbwa mitu. Ndio wakati yao zinafanya nini? Zinalamukaka. Manyama zinaanza jiandaa juu ya kwenda kufanya uwindo. Haleluya.
Amen.
Juu ukibakia humu magharibi, upendo usipopenda na wewe utakiafika kiwango unakuliwa na manyama zingine zinakushinda nguvu. Na unakia kuta kia kufika mwasubuhi inakuwa nguvu kwako na unabakilia humu magharibi na unakufililia kule. Yobu
Yobu.
3:8.
Tunasoma kitabu cha Yobu.
3:8 7.
Yobu 3:8-7. Yobu 3:8-7 yake nasema hivi. 3:8 nasema hivi. Kichwa nasema maajabu ya nyama yanayoonyesha uwezo wa Mungu. 7.
Ndio.
Na nchi ya chumvi kuwa samani. 7 inasema hivi, anadharau machafuko ya mji.
Yobu 38:7.
38 7. 38 7. Kichwa nasema Mwenyezi Mungu anasamehe.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema. 7. Wakati nyota za asubuhi walipoimba pamoja.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kumbe shaba ni kutoka mu magharibi kuingia mwasubuhi. Juu umu mwasubuhi, huu asubuhi anakuwa na nyota ambaye hizi nyota zinafanya kazi ya kufanya nini? Ya kuimba. Maana ni kusema kama ungaliki hapa hivi au yasikiaka nyota inaimba, ni kusema wewe wako nini? Mwasubuhi. Haleluya. Sasa ujiangalie kule anza kufuata kanisa.
Amen.
Esikoshaona nyota iko naimba. Juke kinaonesha kama huu mtu haiko tena magharibi, iko muasubuhi. Ya kwanza ifo aone nyota. Juu hii asubuhi inakuwa na nyota. Na hizi nyota zinafanya kazi ya kufanya nini? Ya kuimba. Esikoshaona nyota ziko naimba. Haleluya. Kama wewe unaka nyota ziko naimba, maana yake ni kusema wewe ungaliki mu magharibi. Na wewe mule mu magharibi muangaliki, saa yoyote tu na utafanya nini? Utakuliwa.
Wakati nyota za asubuhi walipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Ndio.
Au ni nani aliyefunga bahari kwa milango?
Haleluya.
Acha kile kitabu Wakorinto wa pili,
Tunache kitabu Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa kwanza 14:12.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 14:12, 14:12 ya Wakorinto wa kwanza.
Ndio.
Kichwa inasema lugha na unabii. 12. Hivyo nivyo kwa sababu munatuma samahani kidogo. Hivyo nanyi kwa sababu munatamani sana zawadi za Roho, tafuteni hata muzidi ili mujenge kanisa.
Haleluya. Sisi wote tuko natafuta mazawadi za Roho. Eske hizi zawadi za Roho tutazipata ni magharibi? Haleluya. Juu kila mtu atakuwa na laumu, njoo hivi depuis mimi nianza kufuata kanisa ni hivi, ma probleme si ma probleme. Mekukia kuta hivi zawadi ya Roho inakuya inakuta mtu angaliki magharibi. Ubaba huyu angaliki sai ni mtakatifu. Juu ana pesa. Akipata tu ka mile sai, babibi yote mkache wanakuwa baki. Chamba kila mtu. Haleluya. Sai unatembea bien. Respect. Apate tu 100,000 sai. Ha? Yasha kuwa na reference mabwate zote za Kampala. Banamuyua njo ule kumu shefu. Sasa tuko natafuta zawadi za Roho. Hizi zawadi za Roho zetu tuko natafuta, ole tunani tuko ngaliki mu magharibi, tutazipataka kweli? Juu shabani kutoka mu magharibi tuingie mu asubuhi. Juu mu asubuhi ndio tutafanya nini? Tutapokea zawadi za Roho. Mezawadi za Roho tuko nazitaka na hatupendi na vile nini kuacha ile hali yetu hayo makazi yetu tunafanyaga mu magharibi. Na hali ya magharibi hatupendi nini? Hatupendi kuziacha, kukuwa vampiri, kukunywa na madamu. Soma tena pale ine.
12. Hivyo nanyi kwa sababu munatamani sana zawadi za Roho, tafuteni hata muzidi ili mujenge kanisa.
Kumbe kama tunataka zawadi za Roho, ifo kwanza tuzidi. Juu tukizidi, humu mkuzidi tutajenga kanisa. Tutajenga hekalu la Bwana. Haleluya. Na humu hekalu la Bwana likijengwa, na ndio Mungu atakuja kufanya nini?
Amen.
Anakuja hekala ndani. Juu hii mazawadi zote zetu tuko natafuta kama kanisa hii yajengwa, hatutazipataka kamwe. Na utakufuru leo mpaka kesho na utaendelea kukufuru. Juu kanisa yafanya nini? Kanisa yajengwa. Kumbe kwa hiyo kujenga kanisa ifo kwanza uzidi. Mafundisho hautaki. Maombi tu ya kujiombea we peke. Hayo kukutuma aseme uko na kuforce ukiombea mtu mwingine, me juu yako kwanza we, juu ya maisha yako, juu ya watoto yako, juu ya nyumba yako, hautaki. Mafundisho ndio ishakuwa nini? Ishakuwa maana yake tuseme enemy wako. Na Mungu akikusaidia kanyota kanapima hata kukuangazia kidogo unaonekana mardi. Na après ile mardi utafanya tena nyingine 4 semaines ufanye nini? Aonekanaki. Eske kanisa itaisha? Haitaisha kamwe. Haleluya. Kumbe kama tuko napenda zawadi za Roho, ifo tuyue. Juu ule wote mwenye nafikiri maneno ya mwili au mwenye anapenda maneno ya mwili, kazi yake inakuwa tu kufikiri maneno ya nini? Ya mwili. Na utakuwa uko hapa hivi, yuko na ubiri au kanisa uko naendelea, uko na waza bugale ni uliacha kunyumba. Uko na waza après tu hapa hivi, ushaona kajipe kamupya kaliingia. Après tu hapa hivi mimi nafanya nini? Unaenda jiandikisha. Uko hapa venye uko na waza ni kisu utafanya nini? Utasharata na watu wengine. Mekama uko natumania au uko natamani zawadi za Roho, wanasema ule wote mwenye uko natamani maneno za Roho, haleluya, anakuwa uko nafikiria maneno za Roho. Juu uko napenda zawadi za Roho, na haupendi kufikiria maneno ya Roho. Eske utapokea ile zawadi kweli? Ipokea kakamwe. Haleluya. Kumbe tujiangalie gisi tuko. Shaba ni kujua kutofautisha au kuachanisha maji na maji.
Unajua hii ni maji ya chini, hii ni maji ya juu. Kama mimi niko mtu wa maji ya chini, hivi ndio najikomporte na maji ya chini. Juu hii maji kikia tuchangana tena hivi, kahaba naye anapata opportunity ya kufanya nini? Ya kuikala mule. Shabani kuachanisha hii maji. Haleluya.
Amen.
Kumbe ndio machache nilikuwa nayo ile, ibaki kwenu na kwangu mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kisha kuna tunashiba. Ndio vile tunaimbaka hivi.
Ndio.
Kupata roho mu Yerusalemu. Ha? Mwendeleshi. Mitego mingi njiani humo. Simuimbe bayama ni nini? Wanashindwa kunipandisha. Amen. Amen. Rudilia kile kitabu Mwanzo.
Tunarudia kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo sura ya kwanza.
Mwanzo sura yake ya kwanza 6:2.
Soma mbili yake.
Sura yake ya kwanza tunasomea mstari wa pili. Kichwa nasema kuumba ulimwengu.
Kuumba ulimwengu.
Aha. 2. Na dunia ilikuwa ukiwa na utupu,
Aseme dunia ilikuwa ukiwa na utupu,
na giza ilikuwa juu ya uso wa kilindi.
na giza ilikuwa juu ya uso wa kilindi.
Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Amen.
Amena.
Aseme Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Amen. Huyu Roho alitoka wapi? Orke dunia ilikuwa ingali na giza. Amen.
Amen.
Roho ilikuwa ingali na giza na dunia ilikuwa ingali na nini? Na giza.
Na giza.
Na kilindi kilikuwa kingali juu ya uso wa nini? Sasa Roho alitoka wapi? Juu atulie wapi? Juu ya ile alitoka wapi? Shaba yake ni nini? Juu ashu. Amen.
Amen.
Ashuke juu ya kilindi ya maji. Aha.
Na giza ilikuwa juu ya uso wa kilindi. Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Amen.
Amena.
Huyu Roho, shaba ya huyu Roho kushuka ni kwa sababu apasule amen.
Amen.
Apasule maji. Maji ya dunia ipasuke pour mtu aonekane.
Amena.
Juu nchi kama ifanye nini? Ionekane.
Ionekane.
Kwa sababu amen.
Amen.
Kenye kilikuwa kinafunika dunia ama nchi kavu ilikuwa ni maji. Ndio sababu haikuwa inaonekana mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Inabidi sasa Roho ashuke. Amen. Juu apasule nchi kavu ifanye nini?
Amen. Ionekane.
Shuka.
3. Mungu akasema.
Soma 6.
6. Mungu akasema iwe nafasi katikati ya maji.
Mungu akasema iwe, amen.
Amen.
Ijapokuwa Roho alikuwa ashashuka, lakini nafasi ilikuwa bado. Njoo sasa msita, amen.
Amen.
Wakati sita ilionekana, ikabidi sasa Mungu aanze kushuhudia nini? Nafasi. Nafasi ianze kuonekana, ianze kuonekana. Wakati hauyakuwa musita, amen.
Amen.
Hauyakuwa musita, nafasi hakuna. Eske tuko pamoja? Haiko mafumbo hii.
Iwe nafasi katikati ya maji, itenge maji na maji.
Sasa nafasi ionekane, ianze kutenga maji na maji. Aha.
Mungu akafanya nafasi, akatenga maji yaliyo chini ya nafasi
Aseme Mungu akafanya nafasi, akatenga maji yaliyo chini ya nafasi
na maji yaliyo juu ya nafasi.
na amen.
Amen.
Mwenye alitenga nafasi ni nani? Ni Mungu.
Ndio.
Njoo alitenga nini? Nafasi.
Nafasi.
Njoo alitenga nini? Maji.
Maji
Maji. Na maji ilitengwa na nini?
na nafasi.
Na nafasi.
Nafasi.
Amen.
Amen.
Shabaha ya Mungu kutia nafasi ni kusudi hii nafasi ikuwe mbingu siku moja. Amen.
Amen.
Igeuke kwa nini? Mbingu. Kwa sababu katika nafasi, si ndio vile? Hii nafasi inaweza kushuka ama inaweza kupanda.
Kupanda.
Inaweza kushuka inageuka maji ya chini. Inaweza kupanda inageuka maji ya juu.
Aha.
Nafasi katikati ya maji, ikatenga maji na maji.
Ikatenga maji na maji.
Mungu akafanya nafasi, akatenga maji yaliyo chini ya nafasi na maji yaliyo juu ya nafasi.
Mungu akafanya nafasi, akatenga maji yaliyo chini ya nafasi.
Na ilikuwa hivi hivi.
Na ilikuwa hii? Eske ishakuwa hivyo? Amen. Kupata roho mu
Yerusalemu.
Eske amen. Eske roho atashuka na nafasi haiyatenga maji na maji?
Amena.
Maji ya juu na maji ya chini ingali inachangana. Roho atatokea wa? Kama maji ingali inachangana, eske hapa amen.
Amena.
Ndio tunaitaka ni potopoto. Ingali matope.
Matope.
Roho atafanya nini? Hataonekana. Roho hatashuka. Roho hatapata nini? Hatapata nafasi. Watoto ya Mungu. Ha?
Na ilikuwa hivi.
Amen.
Amena.
Mimi sitakawia. Kamata tu Yohana 3:5.
Yohana. Tunasoma kitabu cha Yohana 3:5 ya Yohana.
3:5.
Inasema hivi. 3:5 ya Yohana. Kichwa inasema Nikodemu.
Nikodemo.
5. Yesu akajibu, kweli kweli ninakwambia.
Yesu akajibu, kweli. Amen. Yesu akajibu, kweli kweli ninakwambia.
Amena.
Alikuwa anaambia ni mtu mmoja, akatosha kweli mbili.
Kweli mbili.
Kweli mbili. Amen. Il faut kupata roho, il faut hizi kweli mbili zionekane ndani ya mtu. Kweli kweli ionekane, ndio mtu anapokea roho. Sijui kama Mungu mnanisikia.
Ndio.
Aha.
Kweli kweli ninakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
Yes, amen. Il faut sasa kweli ionekane mumwili na kweli ionekane mroho. Ndio mtu atafanya nini? Ndio mtu atapokea Roho Mtakatifu. Mumwili ungali tu sasa. Ndio vile ungali tu sasa. Mroho atusiseme. Aha.
Aha, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
Hii kote inatuonesha ni alama ya mtu kubatizwa. Ni alama ya ubatizo. Ilikuwa ubatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Hapa tunazungumzia tu ubatizo mbili.
Mbili.
Kwa jina la Baba, amen, na kwa jina la Mwana.
Amen.
Kwa jina la Baba ni katika mwili, amen.
Amen.
Unapata kweli mumwili, na kwa jina la Mwana unabatizwa katika nini? Katika dhamiri, munafsi yako ikuwe amen, ikuwe safi.
Amen.
Unabatizwa katika Mwana. Na Roho ndio uliko na kuja. Ndio ubatizo wata.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Mtu amana, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
amana, huyu mtu hawezi kama kuingia mfalme wa nani?
Amen.
Ufalme wa Mungu. Ilikuwa mbatizo kwa maji, amana.
Amen.
Mbatizo kwa maji na mbatizo kwa nini? Kwa Roho. Ndio ufalme sasa unakuwa mbele yako. Haiko vile? Mshabatizwa kwa maji. Mshabatizwa kwa maji.
Ndio.
Hata toba.
Ndio.
Hata toba. Amana, delege kona kuwe. Ndio tutajua kweli kweli kama mshabatizwa kwa maji hata toba. Njoo ule kona kuya. Njoo ule kona kuya. Ndio nakwambia kama kwa siku zile hakutakuwa unyumba wala urafiki, hakutakuwa kabila, mjuano wote, ila haki itasimama. Amen.
Amen.
Aseme haki ndio itasimamishwa. Kwa ile siku haki ndio itaonekana. Kweli kweli kama ulibatizwa, amen. Kama ulibatizwa katika maji, haki itakapoonekana unabatizwa katika Roho.
Amen.
Eske tuko pamoja? Na mimi nabimalizia.
Amina.